Mambo vipi na kuwaje? Karibu sana sana kwenye channel hii ya YouTube is By. Sasa kwa mashabiki wa Aslay, mnaompenda Aslay, mnaomfuatilia Aslay, ambao mmemweka moyoni Aslay, mtanisamee, sawa. Sifanyi video hii kwa ajili ya kuwa offend, sifanyi video hii kwa ajili ya kusema namchukia Aslay. Hapana, Aslay ni mwanamuziki mzuri sana. Naweza nisiwe shabiki yake sana, lakini na uhakika Aslay kati ya wanamuziki wazuri Tanzania, naye atakuwepo kwenye hilo grupu. Kwa Aslay ni mwanamuziki mzuri sana na anafanya muziki na uandishi wake mzuri na nyimbo zake nzuri, sawa. Lakini kuna tatizo moja mimi nimekaa nalo muda mrefu sana, nikasema hapana, hapana, inabidi nije niseme. Kwa nini nisiseme? Nakaa na kitu moyoni, kwa nini? Kwa nini nisije kushare na watu na nyie tuone mnasemaje kuhusu hili swala? Si tunampenda Aslay jamani, kwa nini tusimrekebishe? Anyways, maneno ni kama ifuatavyo. Aslay, tumekuchoka. Narudia tena, Aslay tumekuchoka. Na sio unavyosema tumekuchoka na kujumuisha na wewe ambaye unanisikia sasa hizi. Inawezekana wewe unaungana na mimi, sawa, utaungana, lakini nazungumza wewe na uhakika kuna wengine pia ambao umekuchoka, wanajisikia kama ninavyojisikia mimi sasa hizi, sawa. Alianza kutoka peke yake Aslay bwana. Kwanza alianza vizuri sana. Simaanishi yuko vibaya sasa hizi. Nazungumzia hivi, alianza vizuri, akatoa nyimbo zake kwa mfululizo haraka sana, na uhakika kuna interview ambayo alifanyiwa akasema nina nyimbo nyingi sana sana na naamua kutoa mara kwa mara. Sio kitu kibaya. Sasa kwa mfano mimi binafsi nyimbo ya Aslay ambayo mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa na ile hype ya kuisikiliza na ile hamu ya kuisikiliza, unajua ile ilikuwa nyimbo fulani inaitwa Natamba. I say ile nyimbo ni nzuri sana, niliipenda, ni nyimbo nzuri sana. Lakini baada ya hapo akaja kutoa nyimbo, kuna nyimbo inaitwa Hauna ambayo sikumbuki ikoje, lakini kwa sababu sikuifuatilia wala sikuipenda, sio siri. Naongea haya mambo kutoka moyoni. Nikasema okay, nampa chance tena Aslay. Yeye ni binadamu, sawa, ni binadamu, anaweza katoa nyimbo haijawa kiivo, unaelewa. Akaja kushirikiana na Nandy, kuna nyimbo inaitwa Mahabuba, haikutoka video, lakini ilikuwa ni nyimbo nzuri of course. Lakini kwa hapa mimi na target yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe, kwa sitaangalia collab zake. Baada hapo akaja kukaa na akaja kutoa nyimbo sasa Likizo, akaja kutoa Ni Bebe. Sasa kutoka mpaka ile Likizo Ni Bebe, nikaona bado Aslay yuko pale pale, unaelewa. Amekuja kutoa Ni Bebe. Mimi kiukweli Ni Bebe sikuielewa hata kidogo. Yaani mimi binafsi kwa kweli hapana, Ni Bebe sawa, ilitoka nyimbo, okay fine, nyimbo imetoka, lakini mimi sikuielewa hata kidogo kiukweli kabisa. Utanisamee kama ni naongea kitu cha kukuumiza ewe shabiki wa Aslay, lakini mimi sikuielewa. Anyways, nikasema pia ni binadamu. Binadamu hakosei mara moja, mara mbili, mara tatu, anakosea mara 70, sawa. Yeye mwenyewe anaona matunda yake, kwa anajua kabisa hapa bwana, hapana, hii feedback niliyoipata sio nzuri. Ngoja nijipange nitoe kitu kingine ambacho pengine labda ni cha tofauti. Sasa kabla sijaendelea, Aslay bwana kitanzania hapa, niseme Tanzania kama hii bongo hii, amesha, sidhani kama ni msanii mdogo, ameshachukua, yani yeye nikimchukua yeye nikamweka na Rayvany kwa hapa Tanzania, ni wasanii wote wakubwa, sawa, ni wasanii wakubwa. Lakini tukisema ngoja tuwatoe hapa Tanzania, tuwaweke level ya international, nje ya mipaka ya Tanzania. Sizungumzii Kenya, sawa, naweza kuzungumzia labda okay, labda Rwanda, si ndio? Na nchi ambazo kidogo sio rahisi sana kukielewa Kiswahili, au Kiswahili kipo lakini kwa nadra, sawa, labda Zimbabwe. Aslay na Rayvany, Rayvany atampita Aslay. Kwa nini? Kwa sababu yeye bado hajajijengea misingi, sawa, ya kutoka international. Tatizo ni moja, anaganda pale pale. Yaani kila nyimbo anayotoa, ametoa nyimbo wiki mbili zilizopita, ametoa nyimbo na Bahati, Bora Nife. Nilivyoiona hii Bora Nife nikasema amemshirikisha Bahati, hii nyimbo itakuwa nzuri, ngoja niangalie. Okay, siwezi kusema nyimbo ni mbaya, lakini bado ana ile vibe yake ile ile, yani bado hajaniingia kama Aslay ambaye anataka kubadilika. Tunamtaka Aslay mpya, umeelewa? Tumeshamzoea huyu Aslay tunayemuona. Bahati ameweka vitu vyake pale, amejaribu kubadilisha, still bado Aslay yuko pale pale. Ghafla tena nimekaa sio hata muda mrefu, yani sijakaa hata muda mrefu, nashangaa tena Aslay ametoa nyimbo inaitwa Kwa Raha. Nikasema okay, labda ameona feedback kutoka kwa nyimbo aliyoshirikiana na Bahati, na kuja kuangalia ni Yale yale, yani ni bora hata na ile nyimbo inaitwa Ni Bebe, yani bora hata na nyimbo Ni Bebe kuliko hii. Yani hii mimi niangalia dakika ngapi? Sijui dakika 2 zile. Nikasema come on. Nyimbo okay, unaweza kuwa unatunga mashairi vizuri, lakini Aslay bwana, wewe umeshakuwa yani ni msanii mkubwa Tanzania. Usitutungie tena, tutungie nyimbo wa Tanzania of course, sawa, lakini at least basi post, kwa kuwa una post nyimbo mara kwa mara, sawa, tengeneza nyimbo ya Tanzania, tengeneza nyimbo ambayo kidogo unaanza kuvuka mipaka. Wanaweza wasikuelewe watu wakasema mbona unapotea njia. Kila mtu anamwambia hivyo. Walimwambia AY, walimwambia Diamond wakati katika kwenye kipindi cha kubadilika kile. Walimwambia. Sawa, lakini angalia saizi yuko wapi? Sawa, lakini still ana maintain Tanzania, ana maintain na ile international. Unaelewa? Yeye mwenyewe anajua jinsi anavyofanya. Lakini sio lazima ufanye hivyo. Wewe ni msanii, ni msanii mkubwa Aslay. Anafahamu nini anakifanya. Kwa kiukweli mimi inaniuma sana. Inaniuma sana kuona msanii mwenye kipaji, msanii mzuri bado anaendelea kuwa local artist wakati tayari kwa Tanzania na uhakika wameshamuelewa wote. Sijui nani ambaye amfahamu Aslay. Sawa. Nikimlinganisha na Rayvany, yani Rayvany, Aslay alianza kutoka kabla ya Rayvany, lakini Rayvany saizi yuko wapi? Rayvany amechukua tuzo nje. Kwa yeye hawezi kushindwa kuchukua tuzo. Kwa ni hayo tu kwa leo. Nilikuwa sitaki kusema mengi, lakini imeniuma sana Aslay. Aslay, wewe ni mwanamuziki mzuri, hatuwezi kukupoteza hivi hivi. Tafadhali tunaomba ubadilike. Anyways, kama una lolote unaweza comment hapo chini ukatoa mawazo yako. Je, unasemaje kuhusu hii situation? Je, niko sahihi au unaona nimeongea pumba? Nitaona tena siku nyingine. I'm out.